Yes, mtazamaji wa Bongo5, tupo na Shija Tajiri Vunja Bei. Bwana, za saizi.
Salama kabisa. Habari za leo?
Tunashukuru Mungu. Sisi tunataka tuzungumzie kidogo kuhusiana na hiki ambacho unakifanya, Tanzania waweze kujua kipi ambacho unakifanya.
Mimi kwanza kwa jina naitwa Shija Tajiri Vunja Bei. Ila japo watu wanakoseaka sana jina langu kwa sababu mtu anaweza akakuita Shija Tajiri. Siitwi Shija Tajiri, naitwa Shija Tajiri Vunja Bei. Ndio.
Yes, tunaona hapa watu wamejaza kijiji, watu wamekuja kukuangalia kile ambacho unakifanya. Nataka uwaambie wananchi wajue kile ambacho unakifanya sasa hivi hapa.
Mimi hapa kwa wananchi ninachotaka kuwaeleza kwamba mimi naitwa Shija Tajiri Vunja Bei. Ninauza hizi bidhaa za kisasa kama mnavyoziona hapa. Nina vitu vingi sana ambavyo ninauza, ni vitu ambavyo ni original. Na mimi ninataka Tanzania nzima mimi niuze peke yangu vitu original, watu wafurahie na bidhaa zangu.
Okay, yes, tunaona matajiri wengi wakijiingiza katika kilimo, wengine wakijiingiza katika ufugaji. Wewe kwa nini umeingia katika biashara ya vyombo?
Mimi nimeamua kuingia kwenye biashara ya vyombo kwa sababu hapo nyuma bwana, watu walikuwa wanatucheka sana, wanasema Wasukuma hawajui kitu. Sasa baada ya kusema nikasikia hilo neno la kusema Wasukuma hawajui kitu, na mimi nikaona sasa niwaonyeshe mfano kwamba wajue kumbe Wasukuma wanaweza na wanaweza maradufu na maradufu.
Tunasikia mama yako ndo alikufanya mpaka ukaingia katika biashara hii.
Unasema?
Tunasikia mama yako ndo alikufanya uingie katika biashara hii.
Ndio. Umejuaje? Mama ndio alinifanya niingie kwenye hii biashara kwa sababu alikuwa akienda dukani ananunua ma hotpot ambao yamepooza. Akija kuweka chakula hayaweki chakula cha moto, anaweka chakula masaa mawili. Sasa nikasema hii ni shida gani? Nikasema ngoja mimi nije nianze biashara ya vyombo. Sasa ndio kitu kilichonipelekea kuanza kuleta vitu original. Na mimi mtu akinunua hotpot kwangu hawezi kujuta. Kwanza ukinunua hotpot yangu, weka chakula chako mpaka kesho. Ukikuta kimepoa, nirudishie.
Yes, tunaona hapa umeshika sasa, sio ni mtungi, sio ni jagi, sio ni kitu gani? Toka utuelezee kile ambacho umekishika ni nini na kazi yake ni nini?
Hii hapa. Yes. Hii sio mtungi. Hii ni blender ya kisasa. Umenielewa? Hii ni blender ya kisasa. Sasa unaona, angalia tu kwanza hapa. Hii ni blender ya kisasa. Nitaka tu nikwambie hii blender inakuwa na guarantee. Weka hata mawe itasaga, lakini ngoja nikufungulie uone. Unaiona hiyo? Unaona inavyofunguka? Ukimaliza kuweka vitu vyako unafunga tu namna hii, unafunga namna hii. Umenielewa? Hii ndio blender, sio zile blender ambayo unasikia blender sio unaziona kwenye mtandao. Hiyo ni blender ambayo haiwezi kufikia kwenye hii. Blender original ni hii hapa. Na ukitaka kununua blender, nunua kwangu kwa sababu hutakaa ujute.
Yes, neno la mwisho kwa wananchi na surprise kwao.
Mimi nataka tu niwaambie kwamba wananchi waendelee kuniunga mkono na kununua bidhaa kwangu kwa bei rahisi. Na niwatangazie tu kwamba mwananchi atanunua pia sio tu vyombo, atanunua pia mchele kwangu, mchele mzuri ulionyoka nitamuuzia 1500. Sukari nitamuuzia shilingi 2500. Kwa sababu nauza bei hiyo kwa sababu gani? Kwa sababu naitwa Shija Tajiri Vunja Bei.
Shukrani sana, shukrani sana.
Asante sana na wewe karibu, nikutakie siku njema.
Asante sana.
Asante.